Kuna maneno inaendelea katika taifa letu yenye kila siku tunalalamika na tunaishutumu kwa sababu hakuna mtu ako na sheria mkononi mwake. Ile maneno yanaendelea katika taifa letu, kama juzi mlivyoona walishika Sonko na wamekuwa wakishika watu ovyo ovyo, na mimi ni mmoja wao, walinishika bila sababu. Nilikuwa nataka niseme ya kwamba taifa la Kenya ni taifa ya Wakenya wote, kama vile tunasema kila siku. Taifa la Kenya iko na sheria moja na lazima sisi zote tufuate. Sonko amezuiliwa kule DCI ama alipelekwa kotini na DCI wakaenda wakaomba masiku. Mimi nataka niseme ya kwamba kushikwa sio hoja, na kushikwa haitustui, na kuzuiliwa wiki moja, wiki mbili, hata miezi 3 tuko tayari. Lakini swali mimi najiuliza ni swali rahisi sana. Wewe Kinoti na timu yako na hawa mapaparasi kutoka kule State House, sijui kama rais ako ndani yake. Ile swali mimi ninauliza nyinyi, mtazidi kushika mababa ya watu mpaka lini? Mtazidi kushika wazazi wa watu mpaka lini? Ni lini mlifikiri nyinyi mtaishi zaidi ya miaka 500? Mko na watoto, mko na jamii, mko na bibi zenu, lakini ile vitu mnafanya it is wrong. Tumeona ndio usishikwe katika taifa la Kenya, either uwe mrengo fulani. Mimi nataka niulize swali Uhuru Kenyatta kwa unyenyekevu sana, kwa sababu nimesema mwaka hii tukuombee Mungu. Umesukuma Sonko, umemnyang'anya ofisi nusu, ukamletea mtu wa jeshi. Umesukuma sasa Sonko mpaka umemfukuza kwa ofisi, tena bado unamfuata kumshika, kumpeleka kotini na kwenda kuomba asuiliwe zaidi. Hata kama ni wewe, mimi nataka wewe ujiulize na familia yako, hata kama ni wewe. Siku ile Maraga alisema turudie kura, na Wakenya wote waliona. Wakati Maraga alisema turudie kura, ilifika mahali ukiongea ulikuwa unajikuna, kwa sababu tumesema turudie kura. Lakini hii umemsukuma mpaka ametoka kwa ofisi. Hata Sonko akiongea vile anaongea, anaongea kwa sababu ya uchungu. Huwezi chaguliwa na watu zaidi ya milioni 1 na watu wachache wapangane hapo kukupangia vile watakuondoa. Mimi nataka niambie hawa watu wote ya kwamba huyu Mungu ako mbinguni tunaomba kila siku, sio msaa. Wakati Nyayo alikuwa kwa serikali alikataa chama mingi, alikataa demokrasia, lakini ilifika. Wakati Kibaki alifika akafuata sheria. Sasa watoto ya KANU na KADU wamefika tena, wamevunja sheria. Mimi nataka niwaambie itafika siku yenu.